Fredrick Lowassa anasema Nchimbi, hakikisha ya baba hayajirudii ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari hii ipo ukurasa wake wa 3. Anayoyasema Fred Lowassa, mtoto wa kwanza wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambayo hapendi yajirudie ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ni yapi?
Ndio. Mm.
Mwaka 2000 ilikuwa na 15 ndani ya mchakato wa kumpata mgombea wa nafasi ya kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, kulitokea sintofahamu ya hapa na pale, ambapo umma wa Watanzania ulikuwa na matarajio yao, umma wa wana CCM ulikuwa na matarajio yao, lakini pia umma wa wajumbe ambao ndio walikuwa wao wanauendesha ule mchakato walikuwa na matarajio yao.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Matarajio yaliyotoka pale yalishangaza umma zote hizi nilizozitaja.
Mpaka wajumbe wenyewe hawakuelewa kilichofanyika.
Kile kilichotokea, Fred Lowassa anasema kisijirudie tena.
Mm.
Huyu hapa anazungumza mbele ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi jana, wakati Nchimbi akiingia mkoa wa Arusha, na walikuwa pale katika jimbo la Monduli ambalo Fred Lowassa ndio mbunge pale. Ilikuwa hivi, anazungumza hapa.
Aha.
Fred Lowassa anazungumza mbele ya Nchimbi. Unajua
Sitaweza kushuka kwenye jukwaa hili bila kushukuru Dr. Emmanuel Nchimbi kwa mambo ambayo umemtendea mzee wangu mzee Lowassa, kwa ambao umemtendea kwa nchi. Narudia, sitaona aibu kama nikosea, Mungu anisamehe, lakini Dr. Emmanuel Nchimbi, siku ile ulitoka kwenye kamati kuu ya mchakato ule wa urais, ulitoka kwa heshima. Kwa sababu gani? Ukasema, ukaendesha waandishi, ukasema nimetoka kwa sababu kanuni za chama zimekanyagwa. Sitasimama. Kanuni za chama zimekanyagwa, sitavumilia. Leo wewe ni katibu mkuu wa chama, kwa Mungu akuongoze ukasomee kanuni zikanyagwe tena, zisikanyagwe tena. Mungu amekuamini, Rais Samia Suluhu Hassan amekuamini. Sisi wa Monduli tuseme nini? Tunakuamini, tunakupenda sana, tunakupenda kuliko. Ningeweza kutoa chochote kwenye boma ile ya ng'ombe zile, ningetoa, lakini shangazi yangu Makalaine amekupa zawadi ambayo ameishona kwa mwezi mzima kwa ajili ya kuongea na wewe tu. Naishi.
huyo ni Fred Lowassa, mtoto wa kwanza wa
Ndio.
Hayati Edward Ngoyai Lowassa.
hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambaye pia huyu Fred Lowassa ni mbunge wa jimbo la Monduli, na Dr. Emmanuel Nchimbi alipita pale Monduli.
Mm.
Dr. Emmanuel Nchimbi hajawahi badilisha msimamo wake, hajawahi yumba kwenye hili.
Ndio. Alichokiamini anaamini hata sasa.
Alichokiamini 2015 ndicho aliendelea kukiamini mpaka hivi sasa tunapanda mitamboni,
Ndio, hadi sasa.
Eh?
kwamba kuna baadhi ya kanuni zilikanyagwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kumpata mgombea wa kusimama kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM kwenye nafasi ya kiti cha urais, ambapo alipatikana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
JP.
Alijitokeza akaita vyombo vya habari, njoni huku ndani tunakotoka huku kanuni zimekanyagwa na mimi natoka si sehemu ya hawa waliokanyaga kanuni, na sitakubali kanuni iendelee kukanyagwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, mimi nikiendelea kuwepo ndani yake.
Eh, kanuni zimekanyagwa.
Alitoka. Mimi niwaambie ndugu zangu,
Ndio.
Inahitaji ujasiri sana hiyo.
Sana.
Ili uweze kueleweka.
Yani itahitaji ujasiri sana.
Inahitaji wewe ni mtu mjasiri ndio.
ndio niwaambie ndugu zanguni, anachokisema Fred kisijitokeze tena
Ndio.
ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sisi tunamwambia Fred, hapana Fred, hapana.
Ndio. Mm.
Mimi kwa niaba ya wenzangu, japo najua wapo tayari kunikana.
Wewe jizungumzie wewe kaka.
Sawa, kama nilivyotabiri.
Wewe kama wewe.
Wala tusipepese macho.
Mimi ni mmoja kati ya watu naopenda sana migogoro ndani ya vyama vya kisiasa.
Ah, bana.
Iwe Chadema, napenda sana wanavyofarakana.
Tafadhali sana.
Iwe CCM. Napenda sana wanavyofarakana ndani ya chama.
Wewe hapo.
Mimi
Brown Brown.
Unafurahi sana kwa hiyo.
Nafurahi sana, hata nyinyi kuna siku mtafurahi, lakini kwa sasa naona ni mapema mno kweli.
Usitusemee. Usitusemee.
Haitatokea, haitatokea.
Sasa
Kwa nini unafurahi mifarakano? Kwa nini wewe hufurahi pawepo na amani?
ni kwa sababu mifarakano ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mfano huu, mfano tena halisi sasa, mfano halisi malizia, ndio uliozaa chama cha ACT Wazalendo.
Ni mfano lakini. Ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Usingetokea mfarakano na mgongano na mpishano wa kimawazo ndani ya
Ndio.
Ndio.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati ule, ACT ingetokea?
Ndio. Isingekuwepo.
Isingekuwepo ACT. Sawa sawa, ndugu zangu.
Ehe.
Hali kadhalika katika vyama vingine vinavyofarakana, mtu anajitoa pale anakwenda kuanzisha chama kingine na vitu vingine, vyama vinaongezeka vinakuwa vingi.
Ndio. Basi unajisikia vizuri sana.
Mambo yanakwenda, vyama vinaongezeka.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.